Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Naomba mwenyekiti wa halmashauri ya walei aje atupatie utaratibu.
Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, paroko wetu Pascal Libongi, watawa wote mliopo hapa, viongozi wote ngazi mbalimbali za kanisa, vyombo vya habari na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, sisi waumini wa Kizinga tunayo furaha kubwa sana, hasa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufika kwako kuwapa watoto wetu sakramenti ya kipaimara, lakini jambo la pili ni kufika kwako parokia yetu ya Kizinga kwa mara ya kwanza kukanyaga ardhi hii ya Kizinga. Jamani, hebu tumpongeze Baba Askofu. Baba Askofu, kwa makofi hayo, maana yake waumini wa Kizinga wanasema karibu sana. Hii ni mara ya kwanza, lakini safari zako nyingi kwa sasa zitakuwa ni kuja Kizinga. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo jingine, Baba Askofu, waumini wote unaoona mbele yako wanahamu kila mmoja wetu walau ufike nyumbani kwake ukafurahi pamoja na familia zetu. Lakini tukaona hili jambo unaweza ukachukua wiki mbili kumaliza nyumba zote za waumini wa Kizinga. Kwa maana hiyo basi, waumini wa Kizinga kwa umoja wetu, kila mmoja anapenda akupe zawadi ili ufurahi pamoja na nyoyo zetu. Sasa kwa mantiki hiyo, zawadi zetu zitakuwa ni kwa makundi yafuatayo. Kundi la kwanza litawakilishwa na watoto waliopata kipaimara siku ya leo. Nafikiri viongozi wao wanajua namna watakavyojipanga. Hao watakuwa mstari wa mbele. Wakiisha hao, watafuata UWAKA wote, ambapo wataongozwa na viongozi wa UWAKA watakaokuwa wamebeba bahasha. Baba, kwa taarifa ndogo ndogo ni kwamba UWAKA Kizinga wamekuandalia mbuzi, lakini wameona huyo mbuzi huwezi kumbeba kwenye gari, basi wamekuandalia kwa njia ya pesa ili ukamnunue huko uliko. Inawezekana zizi likawa jirani huko, hutasumbuka kwenye usafiri. Baada ya UWAKA kupita, kundi litakalofuata ni WAWATA wote. Tunaposema WAWATA wote au UWAKA wote, manake sasa kwa siku ya leo UWAKA ni wanaume wote tuliopo hapa kanisani, na WAWATA manake ni wamama wote tuliopo leo kanisani ambao mtaongozwa na viongozi wenu. Na kundi la mwisho litakuwa ni kamati tendaji, ambayo yeye atakuwa ni wa mwisho baada ya WAWATA, ambayo bahasha hiyo itawakilishwa na katibu msaidizi wa halmashauri ya Walei Kizinga. Basi kwa heshima na taadhima, Baba Paroko, naomba umuinue Baba Askofu ajongee hapa mbele, na viongozi naomba tumpe Baba Askofu kikapu ili kila mmoja anje aonje baraka hii. Kila mmoja wetu ulichonacho basi utapita, utaweka kwenye kikapu, utamwinamia Baba Askofu, utarudi kukaa. Naomba sasa tuanze na viongozi wale wa watoto waliokipata kipaimara siku ya leo. Viongozi, naomba muwasaidie wale walioteuliwa kuleta bahasha kwa Baba Askofu. Viongozi, muda tafadhali. Wale mliowaandaa wakae mstari wa mbele hapo.
Nimesafari habari zako nami nashindwa kuelewa kabisa. Binadamu angenipa neema, kesho angetaka kunipa zaidi. Lakini wewe hauna kikomo, wala mvua yako haina malizo. Fahari ya jangwani, kwa wasiokuwa hata baharini. Bwana ni mwema sana. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. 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 Niliwaza kwa ubinadamu kama mwisho wa kufikiri, ukataka nijipe moyo nisihofu kitu. Kwa utu anayekutumainia, ukataka nijipe moyo nisihofu kitu kamwe. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.
Wa parokia, karibu. Muongozane na viongozi wa Kigangoni wote kwa umoja wenu. Kamati tendaji ya kigango chetu, tuongozane kwa pamoja. Naomba wimbo.
Ukaja upepo kutoka mbinguni, na ukajazwa Roho Mtakatifu, wakisema matendo makuu ya Mungu. Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, huo ndio mwisho wa uwasilishaji zawadi. Tunaomba uendelee na utaratibu unaofuata. Asante sana.
Kristo tumaini letu. Naomba sasa hivi uchukue kikapu uongozane na Sista Sakristia. Basi baada ya kupokea zawadi, tumebakiwa na neno kutoka kwa Baba Askofu na wengine watapata nafasi kule ukumbini. Naona joto linakuwa kali. Kwa hiyo Baba Askofu atasema neno na baada ya hapo atatupatia baraka. Kisha pale mbele ya mlango wa kanisa kutakuwa na picha. Waimarishwa watapiga picha na Baba Askofu. Pia kutakuwa na picha na wanakwaya, alafu picha na viongozi wa halmashauri ya walei zote mbili, kigango na parokia. Alafu basi na wale wengine watakaojichomeka chomeka kutokana na mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba nimkaribishe Baba Askofu kwa neno na kisha atupatie baraka.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristo. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa ukarimu. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, nilikuwa nasikia tu Kizinga, sasa najionea mwenyewe. Kidogo tupotee. Tunamshukuru Baba Paroko kutufuata tuweze kutambua parokia ya Kizinga ilipo, na mwisho wakati tumefahamu, hatutapotea hata siku moja tena. Tunafahamu njia ya kufika huko. Nafurahi sana kuwaona. Ni kweli mara ya kwanza kufika hapa, lakini si mara ya kwanza kuonana na ninyi. Tumeonana sehemu nyingine, lakini sio Kizinga. Kwa mara ya kwanza kuonana na ninyi tukiwa hapa Kizinga. Nawashukuru sana na naona mnafurahi na mnajisikia nyumbani. Ukiona watu wanafurahia, ujue wanajisikia nyumbani. Kuna wengine utakuta wako hivi kanisani. Nyie watu habari zenu nzuri. Changamka, mko nyumbani. Sio mgeni afike achangamke kuliko wenyeji, sio vizuri. Kwa lakini nyie mmechangamka kweli kweli, na inaonyesha mnajisikia vizuri na mnajisikia nyumbani. Na nafurahi vile vile jinsi mnavyoshirikiana na unaweza ukaona, sio lazima waanze kukusimulia, lakini naona mnavyokwenda kwamba hapa kuna kitu cha pekee katika mahusiano yenu. Hongereni sana. Na kwa sababu hiyo hatuna mashaka kabisa kwamba siku nyingine analala njaa. Bila shaka kila siku anakula. Ambacho ningekuwa na washauri zaidi, najua kwamba mnakula na mna afya njema, na waona mlivyo. Mnapendeza sana na mmevaa vizuri sana, hongereni. Ndio maana nilikuwa nasikiliza sana kwenye sadaka, mimi nilikuwa ndio nasikiliza, wanaume 50.
Wanawake hivi. Alafu shukrani 30. Pale ndio nilikuwa napasikiliza. Kwa hiyo sija kalala njaa, yani ndio hofu yangu. Huyu jamaa sija kalala njaa hapa. Tena yuko peke yake. Na kwa sababu hiyo jitahidi sana. Yaani mna kuku, mna mpelekee. Aanzisha we na zizi la kuku ili iwe rahisi kwake kuchukua kuchinja na kula. Akionekana kwamba kwenye hela zimekuwa kidogo, basi kwenye kuku wako wengi, nguruwe wako wengi, watakula kitimoto huyu na vitu vingine, kusudi na asihofu mkashangaa anaanza biashara. Mkiona tu ameanza kuuza biashara, anauza mandazi, mjue kwamba mmefeli. Mkiona anaanza kuanzisha biashara fulani, mjue kwamba mmefeli. Najua hamwezi mkafeli. Hilo kumwangalia mchungaji wenu na vya habari. Kwanza wana redio ambayo iko wanasema mubashara, Kiswahili hicho. Alafu pili, wanachukua hii tukio kwa ajili ya kulirusha katika TV. Kwa hiyo hicho cha pili. Tatu, hiyo tatizo. Amia amezidisha mno. Lazima msome alama za nyakati. Msijijie tu na mia nyingi sana. Sasa nilikuwa na ombi kwenu wana Kizinga, wala watoto hawa waliopata kipaimara wasome habari za kanisa katika magazeti haya. Kwa tutawanunulia. Hata mimi mwenyewe nitakuwa mmojawapo wa kuwanunulia na ninyi lakini. Kwa hiyo hiyo ni Tumaini Media, lakini pamoja na hayo hawa ni kwa radio Tumaini ilikuwa live wanarusha, lakini wanawarusha na wenyewe kwa kupitia YouTube. Na YouTube kuna watu ambao wako Ulaya, Marekani, si wapi, angependa wafahamu nini kinaendelea Tanzania. Kwa hiyo hawa wanaingia kwenye YouTube wanaona misa Kizinga inaendelea kipaimara. Kwa umerushwa yani ulimwengu mzima. Kwa hiyo kuna vyombo viwili vya Jugo Media na Tumaini Media. Ndio kuna wengine wamefika hapa. Kwa hiyo hawa wa Jugo Media ndio hawa jamaa hapa. Kama Tumaini Media wameongea na yeye aongee kidogo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kanisa la Kisinodi. Basi mimi leo nimekuja kuwakilisha Jugo Media ambao tunafanya utume au uinjilishaji kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kama alivyosema baba, tunainjilisha hasa kupitia YouTube ambapo tunarusha matukio ya kikanisa na yanaweza kuwafikia watu mbalimbali ulimwenguni. Hivyo basi unaweza ukaingia tu YouTube ukasearch Jugo Media, utaweza kuona hii misa lakini na matukio mengine ya kikanisa. Asanteni sana wanakizinga.
Ingawaje hajasema kwamba ukiipata Jugo Media wanasema nini? Subscribe. Ujiunge kwao kule. Alafu watapata kwamba wamemuongeza mwingine anayetazama matukio. Kwa hiyo Ndio hayo mambo hayo mawili hayo. Sasa ningeomba sasa nishike kisonjo hicho ambacho tutawanunulia watoto wetu magazeti wasome leo hii, si ndio hivyo? Mnapenda kusoma au wavivu kusoma nyinyi? Nani anapenda kusoma? Kuna watoto wengine wanasema eti wamekatazwa na Roho Mtakatifu kusoma. Hao huyo Roho Mtakatifu wala sio Roho Mtakatifu huyo. Sawa eh? Haya, niwakaribishe sasa. Nashika ili niwe naona niwe wa kwanza kuweka ulio magazeti. Nyinyi mnakaa kimya. Haya jamani, wako 70. Tunahitajika kununua magazeti 70. Mimi nitanunua 5. Haya. Karibuni sasa. Naona moja amepepewa, maana atapewa zaidi nadhani sijui. Karibu. Nianze na kwaya, karibuni kwaya. Kabla mjaanza kuimba. Nimeona wawata chipukizi nyenyuka hapa.
Anakuja mwenye enzi, Bwana Mfalme, wanadamu kutukomboa. Anakuja kututoa utumwani, wanadamu kutukomboa. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, haleluya, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, haleluya, anakuja kwetu. Anakuja andaeni njia yake, tayarisha mapito yake. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, haleluya, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, haleluya, anakuja kwetu.
Ya kuwapa hongera. Mwenyekiti nakuomba mbele. Sitaki nimguse kabisa. Sasa baba mwenyekiti, hapa una vyombo viwili vya habari. Wamekuja kwa usafiri. Kwa hiyo uangalie mtafanya nini. Walau sisemi useme hapa eh. Kwa hiyo utawasalimia, jamani, safari njema. Safari njema, sawa eh? Nitaka niseme hilo tu. Haya.